50,000, 56,000. Ah, lakini aba batu nabo kama wanaweza patia mtu franka za kukatika hivi juu bikuwa ae.
Ehe. Ah, bibi Furaha, mimi naona uligusa franka leo kabisa. Okay, bila kukawia, njoo wakati ya kutimiza sasa ndoto emina kuwaka nayo kurowe hii wakati yote.
Bwanangu Sabuni, njo ndoto gani ile nyona kwaka nayo?
Ema, Akisheri wangu, ulisha sababu kama mimi nakuwaka tu na ile ndoto ya kuuza ile shamba ya shefu wetu wa village anujishaka.
Abo?
Ema we, nilikuwa najiuliza ndatoshaka franka wapi? Kisha angalia sasa bifranga bibi na mwangika mwe nyumba. Eh? Furaha. Nipatile kwanza buyana noti mbili. Aine niuzia kwanza mudeviere nianze celebrate kabisa ni fete.
Bwanangu, mina confirme sasa kama unakwaka vrai revere.
Aitu.
Aya njo unaweza anza sherekea franka zenye hujua hata ni za nani na zinatokea wapi.
Lakini Furaha, unasababu kama njo shefu wa hii jamaa.
Njo?
Kitu na watu wote wenye biko mwa hii nyumba ni vyangu.
Lakini we
Na kwa hiyo sina hata lazima ya mafasirio juu ya kitu.
hizi franka zenye uko naona hapa ni mchango wenye bakaji ya kijiji yetu banakongola juu ya kusaidia badeplase benye balikimbia usalama mdogo mkijiji yabo.
Ah, aitu.
Na bakakia ishi kwa muda mwa hii kijiji yetu. Bale badeplase benye bako muka yenye ko mwa hii kijiji yetu.
Ah, chelema. Nini? Mimi sisikie kwanza mzuri. Uko unasema nini?
Njo vile.
Nini?
Lakini nini asikie mtoto yangu Sabuni? Kila mtu alipana mchango yake hapa.
Njo vile.
Sasa mama naye.
Bayukulu yangu yote hapa. Buyana, ale, balitoa nguo zenye bafalake tena.
Njo kweli ile sheri. Kwanza nilikuwa niisha sababu kukulomba yako mchango.
Nini? Nini?
Shie njo benye tuko charge na kukongola misaada.
Shia, mie huyu. Unawazia se mimi ndezi tosha franka zangu juu ya kuwa nasaidia wale wakalomba lomba.
Usikuwe na kuwa na kazarau ya vile bwanangu.
Bongo yabo, bongo batalambulia zero. Shia. Kwanza mimi nishachoka na aba déplacer kwanza wote. Eh? Basha tuyala mwe mwingine fasi yote. Shia. Ah.
Lakini sheri, unajua kama kuko wakati unasemaka maneno ya kulumisha roho.
Hapana. Ah.
Bale badeplase abiko bamandia gisi wewe na wazia.
Ai.
Ujue kama hali yenye biko amo hawakujitakia hayo na bakukua na wazia kama vinaweza fikia vile.
Batutokee. Aseni.
Buyana, mtoto wangu bikwae. Unakia nakimbia, angalia soto na ala yasho, angalia suko na pumua mbio mbio.
Nini we?
Mama, mimi namaliza pokea sasa message kumtandao ya kijamii.
Oui? Ehe.
Mungu wangu, tunapata kilio.
Nini?
Ndiyo, inafaa kesho tulamkia asubuhi kukaa ba déplacer jo kamata maiti ya papa mkubwa.
Yesu sinyambi vile Buyana.
Eh? Nini? Ni ya mkuu wangu njoko nasema wala?
Oui.
Hapana, hawezi kufa na kwa nguvu sa mulima alijiwe ule.
Papa, angalia hii foto, haiko papa mkubwa huyu.
Yesu ndio. Mungu wangu ni kweli.
Anakufia mkaa ba déplacer juu ya njala na
Ndio.
Yo.
kukosa msaada.
Mwone jaribu hii.
Na kuwa nake miaka yake ishaendelea, anashindwa akevumilia.
Oh, mo jaribu hii Buyana tunapata.
Oh, kaka yangu Kokobari, leo unakuwa marehemu sai sai vraiment. Basi, furaha bibi yangu. Nafikiri usichunge tena kesho juu ya kwenda kufikisha badeplace ile msaada ulikuwa kongolesha. Inafaa twende sai sai mkaa badeplace. Mbo, kamata kwanza hizi franga zenye niko nazo hapa hivi kumufuko, ongezea kwa zile zenye ulikuwa kuwa nazo. Itakuwa msaada kwa hii wakati yebiko magumu.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.